Amen.
Na akaweza kuwatendea mema katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mkaweza kuona utukufu wake ambao ni utukufu wa maajabu.
Amen. Amen.
Wakati Musa alipokuwa pale mlimani alifikwa na utukufu wa Mungu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Akitoka pale chini akawa anameremeta, akawa anang'aa sana mpaka wale Waisraeli wakaogopa kumwangalia.
Amen. Amen.
Maanake ule utukufu ulikuwa na wachoma.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Yesu akiwa pale mlimani Mizeituni katika siku zake za mwisho mwisho akiwa na wanafunzi wake, alikuwa na Petro na Paulo na Yohana, Petro na Yohana na Yakobo.
Amen.
Wakiwa pale, wingu likafunguka na utukufu wa Bwana ukawafika.
Amen.
Mavazi yake mahali pale ikabadilika, ikaanza kumeremeta.
Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ikawa na utukufu mkubwa ambao ni utukufu wa mbingu, utukufu wa Mungu Mwenyezi.
Amen. Amen. Amen.
Ndiyo maombi yangu siku ya leo, Bwana akapata kuwafika na utukufu wake.
Amen.
Bwana akapata kuwafika kibali chake.
Amen.
Bwana akapata kuwafika na ushindi wake.
Amen.
Bwana akapata kuwafika na mema yake.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ili akuondolea kila kuhangaika na mateseko na masumbuko.
Amen.
Yesu akapata kuondoa laana zote katika anga yako na ukapata kupokea baraka za milele.
Amen.
Na useme na Yesu asikie na tena.
Amen. Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme amen.
Amen.
Wakati Paulo alipokuwa mahali pale akienda akihubiri habari njema kule kwa mataifa, akawa amezuru katika mji wa kule wa Wakorintho.
Ndio. Yes.
Haleluya.
Amen.
Akawa akizungumza na wale wakaaji wa mji ule, akawa akiwaandikia habari za Yesu Kristo ambaye alimbadilisha akamfanya kuwa mtume na akamfanya kuwa mchungaji, akamfanya kuwa nabii katika mataifa.
Yes. Ndio. Yes.
Bwana apewe sifa.
Ndio. Amen.
Jinsi mahali pale alikuwa akileta kanisa la Bwana, jinsi mahali pale alikuwa akihangaisha wateule, jinsi mahali pale alikuwa akihangaisha wachungaji wasije kuhubiri habari njema, vile alivyokuwa akiwakomesha wasije kanena habari za ufufuko wa Yesu Kristo, jinsi mahali pale alivyokuwa akiwaoa, jinsi mahali pale alivyokuwa akitawanya kanisa la Bwana.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Lakini wakati alipokutana na Yesu Kristo, maisha yake ikabadilika, anga yake mahali pale ikabadilika.
Ndio.
Paulo, Bwana apewe sifa.
Amen.
Sasa akafanywa kuwa mtumishi wa Yesu Kristo, ama akafanywa mtumishi wa habari njema za Yesu Kristo ambazo zinatangaza ufufuko na uzima wa Yesu Kristo.
Ndio. Amen.
Haleluya.
Amen.
Ambazo zinatangaza habari za uzima wa Yesu Kristo ambao unapatikana kwa njia ya msalaba.
Amen.
Paulo mahali pale akawa na hali ya kuhudumia watu wengi, akawa na hali mahali pale ya kutembelea watu wengi katika kokote duniani.
Ndio. Yes. Ndio.
Haleluya.
Amen.
Akawa mahali pale akitembea akihubiri habari njema.
Ndio.
Maanake Yesu Kristo alikuwa ameweka mamlaka ndani yake, alikuwa ameshabadilisha majina yake na nafasi yake, na akamvika na mavazi ya utukufu na mavazi ya baraka, mavazi mahali pale yenye kona kuwa Yesu Kristo.
Yes. Ndio. Yes.
Bwana apewe sifa.
Ndio. Amen.
Hivyo mahali pale alipokuwa akitembea kule na kule, alienda akiponya watu na akaenda akiwafungua, akaenda mahali pale akiwatabiria habari njema, na wale waliosikia habari za Paulo wakafunguliwa, wakabarikiwa, wakakombolewa, wakapokea Yesu Kristo.
Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Bwana apewe sifa.
Ndio. Amen.
Maisha ya wale wateule mahali pale ikabadilika, wakaanza kutangaza matendo makubwa ya Yesu Kristo, wakaanza kupokea baraka zinazotokana na Mungu ya mbinguni ambazo ni baraka za kudumu milele na milele.
Ndio. Yes. Ndio. Ndio.
Haleluya.
Amen.
Unaposoma katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza kifungu cha 19 6 mahali pale na mstari wake wa 9 na 8. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Nataka kuzungumza ile mstari peke yake mahali pale, maanake nikazungumziwa nikapata kunena katika ibada ya siku ya leo.
Ndio. Ndio.
Maanake Yesu Kristo ana mipango mema na maisha yako.
Amen.
Yesu Kristo mahali pale anakusudia mema.
Ndio.
Licha ya kuwa mahali pale maadui wanakupinga katika injili yako, maadui mahali pale wanapingana na baraka zako, wanapingana na huduma yako na nyumba lako na ndoa yako.
Ndio. Yes.
Bwana apewe sifa.
Ndio. Amen.
Mungu mahali pale anakuasa mema na baraka. Mungu mahali pale anakuasa kuwa na ushindi katika maisha mwako.
Ndio.
Mungu anakuasa mahali pale ukapate kupenya na ukapate kufaulu, ukapate kumsimama na ukapate kumiliki na ukapate kutembea katika baraka zako ambazo ni baraka za milele na milele.
Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Bwana apewe sifa.
Amen. Amen.
Tukaambiwa wakati wa siku ya Sunday mahali pale, wakati Israeli walikuwa wakiingia kule sehemu za Kanaani, wakati Yordani mahali pale ilikuwa imefunga, wasije mahali pale wakaingia kule Kanaani, Yoshua akazungumza na wana wa Israeli.
Ndio. Yes. Ndio.
Bwana apewe sifa.
Yes. Amen.
Maanake alipokea maagizo yake Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Mungu akamwambia akapata kuchagua wale wanaume 12 wanaowakilisha makabila 12 ya Israeli, na mahali pale wakapata kutangulia wakiwa wamelibeba sanduku la agano, wakiwa mahali pale wameinua Yesu Kristo mbele yao.
Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Bwana apewe sifa.
Ndio. Amen.
Walipotangulia mahali pale wakana kanyanga katika ukingo wa Yordani, nyayo zao mahali pale zikagusa yale maji.
Yes. Ndio.
Maandiko yanasema njia ikapatikana mahali pale na Waisraeli wakapenya wakiwa salama.
Yes. Ndio.
Israeli mahali pale wakapenya, wakaenda wakahabiri habari njema, wakaenda mahali pale wakatabiri katika jina la Yesu Kristo.
Yes. Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Wakaanza kumiliki katika miliki zao, maanake malango mahali pale ilifunguka.
Ndio.
Maanake njia mahali pale ilifunguka.
Yes.
Maanake anga mahali pale ilifunguka.
Ndio.
Kukaondolewa vikwazo na pingamizi.
Yes.
Maadui mahali pale wakaondoka.
Ndio.
Israeli mahali pale akabaki akiwa na Mungu. Na akawa na ya kuingia na kuanza kupenya na kumiliki katika miliki zake ama katika baraka zake mahali pale.
Yes.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Wakati Paulo alipotumwa na Yesu Kristo katika nchi ya Korintho, mstari wa 9 mahali pale anasema akawa akienda kule kwa ajili ya kuhubiri habari njema katika taifa la Israeli ama katika taifa la Wakorintho.
Ndio.
Basi apewe sifa. Na alipoenda kuhubiri mahali pale, Yesu Kristo akamfungulia malango ya baraka, akamfungulia malango ya ushindi mahali pale.
Ndio. Yes.
Lakini wale wapinzani wake wakainuka, wakainua vizuizi.
Ndio.
Wale wapinzani wake wakainuka, wakaanza kuleta vikwazo mbele yake, asije mahali pale akapenya na kuhubiri habari njema.
Yes.
Bwana apewe sifa.
Ndio. Amen.
Lakini maanake Paulo alikuwa na Mungu, Mungu akamsaidia na akapenya na akapeleka habari njema kwa mataifa, na watu wa mataifa mahali pale wakafunguliwa na wakatangaza habari za Yesu Kristo.
Ndio.
Na useme na Yesu asikie na atende, na useme amen.
Bwana Yesu asikie na atende. Amen.
Mstari wa 9 cha 16.
Kwa maana nimefunguliwa mlango mkubwa wa kufaa sana, na wako wengi wanipigao.
Paulo anasema kwa maana nimefunguliwa mlango wa kufaa sana. Bwana apewe sifa.
Amen.
Yaani Paulo alikuwa ameandaliwa mlango wa baraka. Haleluya.
Amen.
Yaani kulikuwa na njia baraka mbele ya Paulo.
Amen.
Kulikuwa mahali pale na matumaini katika safari yake.
Ndio.
Ili anapoenda kuhubiri habari njema akapata kupokea zile baraka.
Yes.
Akapata kupokea urithi, akapata kupokea utajiri mahali pale, akapata kuwafikia watu wa baraka ama watu wa mataifa, wakapata kuwapelekea habari njema, wakapata kuokoka na kufunguliwa.
Ndio. Yes. Ndio. Ndio.
Lakini wakati yale malango yalipofunguka mahali pale, kulikuwa na wapinzani, kulikuwa na watu wenye wako wanatakia Paulo mema.
Yes.
Bwana apewe sifa.
Ndio. Amen.
Maana inasema wale wapinzani wa Paulo wakainuka wakafunga yale malango ili asije akatoka na asije mahali pale akaingia, asije mahali pale akawafikia wale watu walikuwa wametuamua akapata kuwafikia.
Ndio. Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Ndio. Amen.
Lakini maana yake Paulo alikuwa anatembea na Yesu Kristo.
Ndio.
Maana inasema yale malango Mungu akampa ushindi, akawa na uwezo wa kupenya na akawa na uwezo wa kuingia, na akapeleka habari njema kwa wale watu wa Efeso, akapeleka habari njema kwa wale wa Filipi.
Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Paulo akapeleka habari njema kwa wale wana wa Korintho, na wale wana wakafunguliwa wakaokoka na wakainuka katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Ndio. Yes. Amen.
Maanake Yesu Kristo alikuwa pamoja na Paulo, na hivyo ndivyo nataka tukapata kwamba siku ya leo Bwana Yesu apewe sifa.
Ndio. Yes. Amen.
Maana kunazo baraka Mungu amefungua mbele yako, kuna anga Yesu Kristo ameachilia mbele yako ambayo ni anga ya kufaa na ni anga ya kubarikiwa, ni anga mahali pale ya kufaulu katika maishani mwako, katika nyumba lako na katika familia yako.
Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Lakini kuna wapinzani waliinuka mahali pale wakainua vikwazo. Kuna watu waliinuka mahali pale wakaanza kufunga ile mipango isiendelee. Kuna watu mahali pale waliinuka wakaenda kwa wachawi na waganga, wakaenda wasikata mikono wakasema hutafaulu, wakasema mahali pale hutafanikiwa, wakasema mahali pale hutaendelea, wakasema mahali pale hutapokea baraka zako, wakasema mahali pale hautapokea ndoa yako, wakasema hutapokea kazi ya mikono yako, wakasema mahali pale hautapokea utajiri wako.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Licha ya kwamba mahali pale Mungu alikuwa ameandaa utajiri mbele yako, Mungu alikuwa ameandaa ndoa nzuri mbele yako, Mungu alikuwa ameandaa mahali pale kuwa na familia nzuri, alikuwa ameachilia mahali pale ukapata kupokea kazi ya baraka, ukapata kupokea huduma ya baraka, ukapata kutabiri, ukapata kuhubiria mataifa, na ukapata kutumikia Bwana Yesu Kristo mahali pale.
Ndio. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Lakini wale wapinzani wakainuka wakaachilia vikwazo, wakaachilia pingamizi na hata vizuizi.
Ndio. Yes.
Nataka tukiomba siku ya leo, Yesu akapata kuondoa zile vikwazo, akapata kuondoa pingamizi, akapata kuondoa masumbuko, na yale malango mahali pale kambaki ikiwa wazi, ili ukapata kufikia baraka zako, ili ukapata kutimiza malengo yako.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Ndio. Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Kuna watu Mungu mahali pale amewaaminia baraka, lakini maadui waliinuka mahali pale wakaachilia upinzani.
Ndio. Yes.
Maadui waliinuka mahali pale wakaachilia vikwazo, wakaachilia pingamizi, wakaenda kwa wachawi.
Ndio. Yes.
Wakati mahali pale walikuwa wamelala, wakati mahali pale hukuwa wanajisikia, wakati mahali pale hukuwa wanaona.
Ndio. Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Ndio. Amen.
Wakaenda wakafanya ibada za giza ili wakapate kuharibu baraka zako, ili wakapate kutawanya malengo yako, ili wakapate kutawanya maono yako, ili wakapate kutawanya kazi ya mikono yako, wakapate kutawanya biashara yako, wakapate kutawanya ndoa yako, ili wakapate kutawanya mahali pale ile familia, msije mwakaa kwa amani na upendo.
Yes. Ndio. Yes. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Ndio.
Lakini tukiomba siku ya leo, Bwana apewe sifa, Mungu ataenda kuondoa mbele yako ili ukapate kuwa na uwezo wa kupenya na kufaulu, ili ukapate kuwa na uwezo wa kuendelea, ili ukapate kuwa na uwezo wa kumiliki katika baraka zako, na ni katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu.
Ndio. Yes. Amen. Ndio. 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 Yes.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Yes. Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Wakati Yoshua alipokuwa na Waisraeli wakiingia mahali pale Misri, mahali pale Kanaani, Bwana apewe sifa.
Ndio. Yes. Amen.
Maandiko yanasema katika kitabu cha Yoshua kifungu cha 6, kulikuwa na ukuta Yeriko, na ule ukuta Mahali pale ulikuwa unawafungia wasiingie kule Kanaani, na ni wale wapinzani walikuwa mahali pale wamejenga.
Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Waliposikia mahali pale Mungu ako na wana wa Israeli, waliposikia mahali pale Joshua anaongoza Waisraeli ili akapata kumiliki mahali pale katika nchi ya Kanaani, wale wapinzani wakainuka mahali pale, wakainua ukuta mkubwa, wakainua malango makubwa mahali pale, wakafunga, wakasema Israeli mahali pale hataingia Kanaani, wakasema Israeli mahali pale hata faulu, wakasema Israeli mahali pale hatafanikiwa, wakasema Israeli mahali pale hataingia Kanaani.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Ndio. Yes. Amen.
Lakini Mungu akamtokea Joshua wakati wa usiku, akamwambia wakapate kuzunguka ule ukuta mahali pale mara saba.
Ndio. Yes.
Kwa siku saba mahali pale, na ule ukuta utaenda kuanguka, yale malango mahali pale itaenda kusambaratika, ili wakapata kuwa na upenyo wa kuingia Kanaani, na wakapata kuanza kumiliki katika miliki zao, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu.
Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende, na useme amen.
Amen. Bwana Yesu asikie na atende. Amen.
Mungu alikuwa ameshaachilia baraka mbele za wana wa Israeli, alikuwa ameshaachilia Kanaani mbele yao mahali pale, wakapata kumiliki, wakapata kuingia na kuanza kumiliki.
Ndio. Yes. Ndio.
Lakini adui na wapinzani wakainuka, wakasema Israeli mahali pale hawataingia, wakasema mahali pale Joshua hatapenya mahali pale.
Yes. Ndio. Yes.
Lakini maana yake Israeli alikuwa na Mungu.
Ndio.
Mungu akampa uwezo mahali pale, akapenya katika ile malango na akaingia mahali pale na akaanza kumiliki.
Yes. Ndio.
Unapoenda kuomba asubuhi na hata jioni ya siku ya leo, Mungu anaenda kuachilia uvizao mbele yako, ili akapate kuchanganya maadui zako, ili akapate kuondoa mbele zako.
Ndio. Yes. Ndio.
Wenye walikuwa na kuwaza mabaya, wenye mahali pale walikuwa na kuonea wivu, ili wakapate kuondoka mbele zako na ukapate kuwa na uwezo wa kupenya na kuingia.
Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Na baada ya kuingia, utaanza kumiliki baraka zako, utaanza kumiliki katika miliki zako, utaanza kumiliki katika utajiri wako, utaanza kumiliki mahali pale katika kazi ya baraka, katika huduma wa baraka mahali pale, katika ndoa ya baraka mahali pale, katika watoto wa baraka mahali pale.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Maanake Jehova atakusaidia, maanake Jehova atakuendesha, maanake Jehova atakuinua, maanake Jehova ataondoa kila mitego, Mungu ataondoa kila mikosi, Mungu ataondoa kila mbinu ya ibilisi katika jina la Yesu Kristo, na akapata kuachilia kufanikiwa, akapata kuachilia kupenya, akapata kuachilia kuendelea, akapata kuachilia mahali pale matendo makubwa, na ni katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende, na useme amen.
Amen. Bwana Yesu asikie na atende. Amen.
Kifungu cha 6 kinasema nini? Mstari wa kwanza.
Basi Yeriko ulikuwa umefungwa kabisa kwa sababu ya wana wa Israeli.
Basi Yeriko ulikuwa umefunga kabisa kwa sababu ya wana wa Israeli, hapana mtu aliyetoka wala aliyeingia.
Hapana mtu aliyetoka wala hapana mtu aliyeingia. Bwana akamwambia Yoshua, tazama nimeutia Yeriko katika mkono wako
Bwana akamwambia Joshua, tazama, nimetia Yeriko mikononi mwako na wafalme wake na mashujaa wake, nanyi mtazunguka mji huo, watu wote wa vita, mtazunguka mara moja, mtafanya hivyo siku 6.
na mfalme wake na mashujaa wake, nanyi mtazunguka mji huu, watu wote wa vita, mkiuzunguka mji mara moja. Fanya hivi siku 6. Na makuhani 7 watachukua tarumbeta
Na makuhani 7 watachukua tarumbeta 7
7 za pembe za kondoo waume mbele ya hilo sanduku na mbele ya hiyo sanduku.
za pembe za kondoo na waume
Na siku ya 7 mtazunguka mji mara 7, na makuhani watapiga tarumbeta 7. Kisha itakuwa watakapopiga hizo pembe za kondoo waume kwa nguvu, nanyi mtakaposikia sauti ya tarumbeta, watu wote watapiga kelele kwa sauti kuu, na ukuta na mji utaanguka chini pale pale,
Ndio. Ndio. Na ukuta na mji utaanguka chini pale pale, nao watu watapanda,
na hao watu watapanda, kila mtu akiendelea mbele kukabili.
na kila mtu akiendelea mbele na kukabili katika baraka zake. Na useme Bwana Yesu asikie na atende, na useme amen.
Bwana Yesu asikie na atende. Amen.
Sasa hiyo ni Yeriko ilikuwa imefunga kwa ajili ya Israeli.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Kulikuwa na wapinzani katika mji wa Yeriko.
Ndio.
Kulikuwa na watu walikuwa na vita mahali pale.
Ndio.
Kulikuwa na wafalme walikuwa na upinzani.
Yes.
Walikuwa wameapa na kusema Joshua na Israeli wataingia katika Kanaani.
Ndio.
Watawafungia mahali pale, manake walikuwa na nguvu sana.
Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Mungu akamwambia Joshua wakati usiku mahali pale usiwaogope, bali usikuwa na wasiwasi mahali pale, bali ukapata kuchukua makuhani na wale wazee wa 12.
Ndio. Yes. Ndio.
Wakapata ulibeba sanduku la agano na zile tarumbeta.
Yes. Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Akawapea maagizo, akawaambia wataenda kuzunguka ule mji mara 7 kwa siku 7 mahali pale, wakipiga tarumbeta siku ya 7, na siku ya 7 ule ukuta utaporomoka, na wale mataifa na wale wafalme watakuwa mikononi mwa Yoshua mahali pale.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Atakuwa na hali ya kufanya vile anavyohitaji katika ile anga. Bwana Yesu apewe sifa.
Ndio.
Na siku ya 7 wataanza kuingia na kumiliki, watapanda na kumiliki katika miliki zao, katika baraka, katika amani ya Bwana.
Amen. Yes. Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa.
Yes.
Na hivyo ndivyo ilivyotendeka mahali pale siku ya 7.
Amen. Yes.
Ule ukuta mahali pale ukaporomoka, ule ukuta mahali pale ukaanguka, na wale makuhani wakatangulia mbele ya Israeli, na Israeli mahali pale wakapanda, wakaanza kuingia, wakaanza kumiliki katika miliki zao.
Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Na ndipo sasa Paulo akasema kunao malango ya kuvaa mbele yake, lakini wapinzani mahali pale wameinua wapinzani, lakini Mungu mahali pale akampa uwezo wa kupenya katika jina La Yesu Kristo mwana wa Mungu.
Ndio. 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 Yes.
Nakuombea siku ya leo mahali pale Jehova akupe uwezo wa kupenya.
Amen.
Maanake ameachilia baraka za mbele yako.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kunazo baraka Mungu ameachilia mbele yako.
Amen.
Licha ya kuwa mahali pale wapinzani walikuwa wameinuka.
Ndio.
Ili wakapata kupenya ufaulu wako mahali pale.
Yes.
Nataka nikuombea siku ya leo.
Ndio.
Upokee mamlaka na uwezo.
Yes.
Ili ukapate kupenya na ukapate kufaulu.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Na ukaanza kuingia na ukaanza kumiliki.
Ndio.
Na ukaanza kupokea baraka zako.
Yes.
Ukaanza kupokea afya yako.
Ndio.
Ukaanza kupokea uponyaji wako.
Yes.
Ukaanza kupokea uzima wako.
Ndio.
Hiyo roho ya kifo ikapate kuondoka.
Ndio.
Roho ya magonjwa ikapate kuondoka.
Yes.
Hiyo laana ikapate kuondoka.
Ndio.
Au maadui mahali pale wakuondokee.
Yes.
Katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu.
Amen.
Maanake Mungu atakupa uwezo na nguvu na mamlaka.
Ndio.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme amen.
Amen.
Katika hiyo kitabu cha Korintho mstari wa 10 mahali pale na 3, Paulo akaombea wakapate kukesha na kusimama.
Ndio.
Ili wakapate kuwa na imani thabiti.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Maanake bila kuwa na imani hawataweza kupenya katika maisha yao.
Ndio.
Unahitajika mahali pale ukapate kuwa na imani.
Ndio.
Na ile imani ikapate kuinuka.
Yes.
Ili ukapate kuwa na uwezo wa kupenya katika baraka zako.
Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ukiomba siku ya leo mahali pale Mungu akuongezee nguvu za imani.
Yes.
Mungu mahali pale akuongezee matumaini.
Amen.
Mungu mahali pale akupee msaada.
Amen.
Ili ukapate kusimama na ukapate kunawiri.
Amen.
Na ukapate kusonga na mbele katika maisha yako.
Amen.
Katika safari na katika huduma lako.
Amen.
Ili ukapate kupenya na ukapate kufaulu.
Amen.
Katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu.
Amen.
Israeli mahali pale wakaanza kupanda.
Amen.
Wakati ukuta Yeriko mahali pale ulionguka.
Ndio.
Wakati mahali pale uliporomoka.
Yes.
Wakaanza kupanda, wakaanza kumiliki.
Ndio.
Wakaanza mahali pale kuingia.
Yes.
Wakiwa na ushujaa, wakiwa na imani.
Ndio.
Na wakaanza kupokea baraka zao.
Amen.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme amen.
Amen.
Aha.
Kesheni, simameni imara.
Sasa Paulo anawaambia Wakorintho sasa wakeshe wakapata kusimama imara.
Katika imani.
Na katika imani wakapata kushika kiume ili wakapate kuwa na uhodari,
Fanyeni kiume, mkawe hodari. Mambo yenu yote yatendeke katika upendo.
ili mambo yote wanayotenda yakapate kutendeka mahali pale katika upendo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Katika upendo mahali pale akawaambia watashinda.
Amen.
Licha ya kuwa mahali pale kulikuwa na wapinzani.
Ndio.
Kumbuka huyu ni Paulo amefunguliwa malango ya baraka.
Amen.
Yaani malango ya kazi ilifunguka.
Ndio.
Malango ya ndoa mahali pale ilifunguka.
Ndio.
Malango mahali pale ya kwenda ng'ambo ilifunguka.
Amen.
Malango mahali pale ya kupokea ngoma ilifunguka.
Amen.
Malango mahali pale ya kuhubiri ilifunguka.
Amen.
Lakini wapinzani mahali pale wakainua wakaachilia upinzani.
Ndio.
Wakaanza kufunga yale malango sio wakapenya mahali pale.
Yes.
Lakini nashukuru Yesu Kristo siku ya leo.
Ndio.
Maanake anakupa uwezo na nguvu na mamlaka.
Ndio.
Ili ukapate kupenya na ukapate kuingia.
Amen.
Na ukapate kumiliki katika baraka zako.
Amen.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme amen.
Amen.
Israeli mahali pale ameshapitia katika milima ya Seiri.
Yes.
Katika jangwa mahali pale.
Yes.
Wakawa wanapenya na kuingia katika nchi ya Kanaani.
Ndio.
Lakini mbele wakaona Yeriko amefunga.
Yes.
Wakaona mahali pale malango ya chuma amefunga.
Yes.
Wakaona mahali pale ukuta kubwa umeshazunguka ule Yeriko.
Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Na kulikuwa na wafalme ndani yake walikuwa wenye vita.
Ndio.
Walikuwa mahali pale ni watu wa vita.
Ndio.
Wangeachilia Waisraeli mahali pale wakapate kupenya.
Yes.
Lakini Mungu akamwambia Yoshua mahali pale wataenda kuzunguka ule mji.
Yes.
Na ni kwa siku 7 na siku kila siku mahali pale watakuwa wanaenda mara moja. Bwana apewe sifa.
Ndio. Amen.
Na siku ya 7 wataenda kuzunguka mara 7 na kupiga tarabeta na watu wa Israeli wote wakapata kushangilia mahali pale.
Amen.
Wakishangilia Yeriko mahali pale ataporomoka.
Ndio.
Na ataenda kuangukia wale wafalme na wale wanajeshi wote.
Amen.
Na Israeli mahali pale ni kupanda atapanda.
Yes.
Ili akapata kuingia katika baraka zake.
Amen.
Katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu.
Amen.
Maanake malango mahali pale ilikuwa imeshawekwa wazi.
Yes.
Nataka nikuambie siku ya leo.
Ndio.
Mungu akishafungua milango yako, hakuna awezaye mahali pale kuyafunga.
Yes. Amen.
Hakuna awezaye mahali pale kuyazuilia.
Amen.
Hakuna mahali pale awezaye kuyawekea wizani.
Amen.
Utakuwa na kupenya na kufaulu.
Amen.
Maanake Mungu atakupa nguvu na uwezo na mamlaka.
Amen.
Ili ukapate kupenya na ukapate kuingia.
Amen.
Katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu.
Amen.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Israeli mahali pale ni kwanza walianza kupanda.
Ndio.
Wakaanza kuingia, wakaanza kumiliki.
Yes.
Wakaanza kupokea baraka zao.
Ndio.
Wakaanza kupokea mashamba yao.
Yes.
Wakaanza kupokea dhahabu zao.
Ndio.
Mahali pale wakaanza kupokea maestate.
Yes.
Wakaanza kupokea vitu vizuri.
Ndio.
Maanake Yeriko alipoanguka mahali pale, wale watu walikufa na ule ukuta mahali pale.
Yes. Yes.
Na wakaacha mali za baraka.
Ndio.
Wakaacha dhahabu mahali pale.
Yes.
Wakaacha utajiri.
Ndio.
Wakaacha pesa.
Yes.
Wakaacha magari ya vita.
Ndio.
Na Israeli mahali pale akaanza kumiliki.
Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Unapoenda kutoka mahali hapa jioni ya siku ya leo, ni kwenda kumiliki, unaenda kumiliki.
Yes. Amen.
Maanake Jehova ameshafungua malango.
Amen.
Na yale malango ni malango ya baraka.
Amen.
Na yale malango ni malango ya kuvaa.
Amen.
Na yale malango ni malango ya ushindi.
Amen.
Na yale malango mahali pale ni malango ya kuendelea.
Amen.
Ni malango ya kufanikiwa na kunawiri.
Amen.
Katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu.
Amen.
Na ndiposa Paulo anawaambia Wakorintho mahali pale wakapata kujisikia kiume.
Ndio.
Wakapata kusimama na wakapata kuwa na hondani.
Yes.
Wasiwe na wasiwasi mahali pale.
Yes.
Wakapata.
Kuwa na imani kubwa, wakapate kusonga na mbele, wakiwa na upendo, wakiwa na undugu mahali pale, ili wakapate kuwa na uwezo wa kusimama na kunawiri katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Amen. Amen.
Mungu akupe uwezo wa kusimama na kunawiri. Mungu mahali pale akuongezee mamlaka.
Amen.
Mungu akuongezee uwezo wa kutengeneza pesa.
Amen.
Mungu akuongezee uwezo mahali pale wa kupokea mali.
Amen.
Mungu akuongezee uwezo mahali pale wa kusonga na mbele.
Amen. Amen.
Akupee uwezo mahali pale ya kunawiri. Mungu akupee uwezo mahali pale ya kusimama na kushinda vita ziko mbele yako katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu.
Amen. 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 Amen.
Maanake unapoenda kushinda vita mahali pale, ni kumiliki, utaanza kumiliki, ni kupanda mahali pale, utaanza kupanda.
Ndio. Yes. Ndio.
Hautakaa chini tena mahali pale, hautalia tena mahali pale tena, hautahangaika tena mahali pale.
Amen. Amen.
Ni kupanda, utaanza kupanda, na ukianza kupanda utaanza kumiliki, utaanza kuingia mahali pale, katika hiyo biashara yako, katika hiyo kazi ya mikono yako, katika hiyo ndoa yako mahali pale.
Amen. Ndio. Amen. Ndio. Yes. Ndio.
Na unapoingia na kumiliki mahali pale, utakuwa na kufaulu na kufanikiwa, utakuwa na kuongezeka na kuzaana katika jina la Yesu Kristo.
Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Amen. Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Israeli mahali pale walipoanza kuingia wakaanza kuenea kila kona katika nchi ya Kanaani.
Ndio. Yes.
Haleluya.
Amen.
Yaani wakaanza kuenea kila kona watu wa Israeli.
Ndio.
Wakaanza kuingia Kanaani mahali pale kumiliki kila kona.
Ndio.
Kule kulikuwa na utajiri, kulikuwa na asali, kulikuwa na maziwa, kulikuwa na fedha, kulikuwa mahali pale na dhahabu nzuri.
Yes. Ndio. Yes.
Waisraeli mahali pale wakaanza kuenea kila kona, wakaanza kupokea kila kona kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu.
Ndio. Yes. Amen.
Maanake Jehova alikuwa ameandaa malango ya kuvaa mbele yao ambayo yalikuwa ni malango ya baraka.
Ndio. Yes.
Yale mahali pale aliendelea Paulo. Licha kwa mahali pale kulikuwa na vita, kulikuwa ni wakati wa baridi kama siku ya leo.
Ndio. Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Ndio. Amen.
Naona mahali pale alikuwa akifanya ile huduma mahali pale aking'ang'ana.
Ndio.
Watu mahali pale wamekaa katika nyumba wakiogopa baridi, wakiogopa matope mahali pale na mvua mahali pale wasinyeshewe.
Yes. Ndio.
Lakini Paulo ako mahali pale akihubiri habari njema, ako mahali pale akiombea watu, ako mahali pale wakati wa usiku akiomba.
Yes. Ndio. Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Mungu akaandaa malango ya baraka mbele yake.
Ndio.
Haleluya. Licha ya kwamba mahali pale upinzani uliinuka, licha ya kwamba mahali pale watu waliinuka kumpinga Paulo, mahali pale hakukufa moyo.
Amen. Yes. Ndio. Yes.
Paulo mahali pale akasonga na mbele na akapenya katika baraka zake katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu.
Ndio. Amen.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Amen. Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme amen.
Amen.
Usiende kuwaogopa wapinzani wako tena.
Amen.
Usiende kuogopa wachawi tena.
Amen.
Usiende kuogopa waganga tena.
Amen.
Usiende kuogopa watu wa majini tena.
Amen.
Usiogope watu wa duniani tena.
Amen.
Usiogope mahali pale watu walio masomo kuliko wewe.
Amen.
Sasa ukapenya na ukafaulu na ukapata kusonga na mbele.
Amen. Amen.
Maanake Jehova ameandaa malango ya kufaa. In the mighty name of Jesus Christ.
Amen. Amen.
Haijalishi mahali pale uko na masomo.
Ndio.
Haijalishi mahali pale uko na godfather.
Yes.
Haijalishi mahali pale uko na watu unajua mbele yako.
Ndio.
Sasa neno linasema sasa ukapate kuinuka na ukaanza kupanda na ukaanza kusonga na mbele.
Yes. Amen.
Maanake Yeriko mahali pale alianguka chini.
Amen.
Maanake kuta zake ziliporomoka chini.
Ndio.
Milango yake mahali pale ilianguka chini. Na wale wafalme mahali pale wakaanguka chini.
Yes.
Na Israeli akaanza kupanda na akaanza kuingia.
Ndio. Amen.
Maanake Jehova aliachilia ushindi katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu.
Amen. Amen.
Sasa ukitoka hapa siku ya leo, enda ukapenya na kufaulu.
Ndio. Amen.
Maanake Jehova ameachilia ushindi.
Amen.
Mungu ameachilia mahali pale upenyo. Mungu ameachilia mahali pale baraka.
Amen.
Na zile baraka ziko mbele zako.
Amen. Yes.
Unapoenda kuzipokea mahali pale, zinaenda kuwa ni baraka za kudumu katika jina la Yesu Kristo.
Ndio. Amen. Amen.
Hazitakuwa na kifo ndani yake, hazitakuwa na mauti ndani yake, hazitakuwa na ulemavu ndani yake, hazitakuwa mahali pale kwa ndani yake.
Amen. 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 Amen.
Maanake Jehova ameshazitakasa.
Amen.
Mungu mahali pale ameshazifungua.
Ndio.
Mungu mahali pale ameshaziinua katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu.
Yes.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Amen. Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme amen.
Amen.
Walipoanza kumiliki mahali pale kuliokuwa na kifo, kifo inaondoka.
Ndio.
Kuliokuwa na magonjwa yakaondoka.
Yes.
Kuliokuwa na laana zikaondoka.
Ndio.
Maanake maandiko yanatuambia popote Yesu alitembea akienda akitenda mema.
Ndio.
Maanake walitembea wakiwa na Mungu ndani yao.
Yes.
Walikuwa na sanduku la agano, walikuwa na makuhani, walikuwa na wana Lawi mahali pale, wakiwatangulia Waisraeli.
Ndio. Ndio. Yes. Ndio.
Popote walikanyanga kukawa na baraka, kukawa mahali pale na upenyo, kukawa mahali pale na kuongezeka, kukawa mahali pale na kuzaana.
Yes. Ndio. Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Ndio. Amen.
Tukiomba siku ya leo utaenda kuweka biashara yako, na ile biashara mahali pale itaenda kunawiri.
Ndio. Amen.
Utaenda mahali pale kupokea ndoa yako, na ile ndoa mahali pale itaenda kunawiri.
Amen.
Utaenda kupokea watoto mahali pale, na wale watoto wataenda kunawiri.
Amen. Amen. Amen.
Familia mahali pale kwa ajili yako itaenda kunawiri katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu.
Amen. Amen.
Maanake hutakuwa peke yako, bali utaenda kuwa na Yesu Kristo ndani yako aliyekaa pamoja na watu wa Israeli.
Ndio. Amen.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Amen. Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme amen.
Amen.
Mstari wa 10 mahali pale katika Timotheo hiyo, anazungumza kuhusu Timotheo akikaa katikati yao.
Lakini Timotheo akija, angalieni akae kwenu pasipo hofu, maana anaifanya kazi ya Bwana vile vile kama mimi mwenyewe. Basi mtu yeyote asimdharau, lakini msafirisheni kwa amani, ili aje kwangu, maana nitamtazamia pamoja na ndugu zetu. Lakini kwa habari za Apolo, ndugu yenu, nalimsihi sana aende kwenu pamoja na hao ndugu, ambaye si mapenzi yake kwenda sasa, lakini atakuja atakapopata nafasi.
Nasema Bwana Yesu asifiwe na atende.
Bwana Yesu asifiwe na atende.
Sasa akawahimiza wale Wakristo wa Efeso.
Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Akawaambia sasa Timotheo anakuja kwao.
Ndio.
Timotheo alikuwa ni mtendakazi wa Paulo.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Sasa akamwambia licha kuwa yeye atakuwa pamoja na wao, maanake kazi ilikuwa ni mingi mbele yake.
Ndio.
Sasa akamwambia Timotheo atakuja kwao.
Yes.
Na akija wakapata kumpokea.
Ndio.
Ili akapata kukaa pamoja na wao.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Akapata kuimarisha imani yao.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Akapata mahali pale kuwainua.
Amen.
Akapata mahali pale kuwachunga.
Amen.
Akapata kuwaongoza na kuwaingiza katika baraka zao.
Amen. Amen.
Akawaambia mahali pale wasiwe na hofu.
Amen.
Wakati uko na kuhani Bwana katikati yako, usiwe na hofu mahali pale.
Ndio. Amen.
Maana yake atakuongoza katika chemchemi za baraka.
Amen.
Atakuongoza mahali pale katika utukufu wa Bwana. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen. Amen.
Atakuonea mahali pale, atakusaidia na atakinga anga yako shetani mahali pale asije akaivamia.
Amen. Amen.
Katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu.
Amen.
Sasa akawaambia watu wa Efeso mahali pale wasiwe na hofu.
Ndio.
Maana yake Timotheo anakuja kukaa katikati yao.
Ndio.
Haleluya. Na wakati wake mahali pale ukiisha, wakapata kumsafirisha kwa amani.
Amen. Ndio. Yes.
Wakapata kumrejesha kwa Paulo mahali pale, ili akapata kuzidi kumtunza na akazidi kumuimarisha, akazidi kumuinua na kumuelimisha katika neno la Kristo.
Ndio. Amen. Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen. Amen.
Neno hili la Kristo uanga linajenga, uanga mahali pale linainua, uanga mahali pale linaponya.
Ndio. Yes. Ndio.
Neno la Kristo mahali pale uanga linafungua milango ya baraka.
Yes.
Unapolitaja mbele yako mahali pale milango inafunguka, miamba mahali pale inapasuka, milima mahali pale inaanguka.
Ndio. Yes. Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Shetani mahali pale anaposikia ile neno anatetemeka.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Sasa ndiposa Paulo akamwambia simameni imara, mkapate kuwa na uhodari.
Ndio. Yes.
Haleluya. Licha kwamba mahali pale wakati wa baridi, ni wakati mahali pale wa mateso, ni wakati mahali pale wa majaribu, ni wakati mahali pale kuna vita, ni wakati mahali pale kulikuwa na hofu, maanake watu walikuwa na wapinzani ile neno.
Amen. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Haleluya.
Amen.
Akawaambia msiogope, bali mkapate kusimama imara, ili mkapate kuona wokovu wa Jehova mahali pale ukijilia watu wa Mungu.
Ndio. Yes. Amen.
Na usema na Yesu asikie na atende.
Amen. Bwana Yesu asikie na atende.
Inahitajika mahali pale ukapate kuwa na imani, ukapate kusimama ukiwa imara, ili ukapate kutazamia wokovu wa Bwana, ili ukapate kutazamia baraka za Bwana, ili mahali pale ukapate kutazamia mema ya Jehova yakija katika maishani mwako, yakija katika familia yako, yakija katika nyumba lako mahali pale, bali usije ukawa na hofu, maanake hofu itakuondoa katika nafasi ya Mungu.
Ndio. Amen. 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 Ndio. Amen. Amen. Ndio.
Hofu mahali pale itakuondoa katika baraka za Bwana.
Amen.
Hofu mahali pale itafanya mahali pale Mungu akuondokee.
Amen.
Mungu anahitaji mahali pale mtu ako na uhodari, mtu mahali pale ako na ushujaa, mtu mahali pale ako na ujasiri.
Amen. Amen. Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen. Amen.
Hata wakati wachawi wanapoinuka mahali pale, unasimama ukiwa na ujasiri.
Ndio. Yes. Ndio.
Wakati mahali pale maadui yanapoinuka, unasimama mahali pale ukiwa na ujasiri.
Yes. Ndio.
Haleluya. Na ukiwa na ujasiri mahali pale, naye Yesu anga ana intervene.
Amen. Ndio.
Wanga anaendelea kuchukulia maisha yako na kuyaendesha.
Yes.
Anapoyaendesha mahali pale, unafanikiwa na unafaulu katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu.
Ndio.
Na ndiposa Yohana akasema kule katika kitabu cha Ufunuo, haleluya, mbinguni waoga na wazinzi, katika 22 mstari wa 13 I mahali pale, wale waoga na wale wazinzi na wale mahali pale wenye kupenda anasa na kupenda ibada za giza, nafasi yao mahali pale haitapatikana katika ufalme wa Mungu.
Amen. Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen. Amen.
Bali mahali pale nafasi itapatikana kule nje ambao kunakaa umbwa, kunakaa wazinzi, kunakaa washerati na kunakaa wenye kutenda maovu, ambapo shetani mahali pale ukaa na watu wake.
Ndio. Ndio. Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Ndio. Amen.
Lakini wale mahali pale waliojitakasa na kusimama mpaka dakika ya mwisho, waliotangaza matendo ya Yesu Kristo mahali pale, wakashiriki pamoja na kulala pamoja na mfalme wao ambao ni Yesu Kristo.
Ndio. Ndio. Amen.
Ufunuo wa Yohana kifungu cha 22 hivi mstari wa 13 kwenda chini.
Mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, wa kwanza na wa mwisho.
Ndio.
Heri wasifuao nguo zao
Heri wale wanaosifua nguo zao, ili wakapate kuwa na amri ya kuendea mti wa uzima na kuingia katika mjini katika malango yake.
wawe na amri kuendea huo mti wa uzima na kuingia mjini kwa milango yake. Huko nje wako mbwa
Sasa akasema kule nje wako umbwa na wachawi na wazinzi na wauaji na wale wanaoabudu sanamu na kila mtu afanyaye uongo na kupendaye uongo na kutenda.
na wachawi na wazinzi na wauaji na hao waabuduo sanamu na kila mtu apendaye uongo na kuufanya. Mimi Yesu nimemtuma malaika wangu kuwashuhudia ninyi mambo hayo katika makanisa.
Mimi Yesu natoa malaika wangu ili akawashuhudie mambo hayo katika makanisa.
Mimi ndimi niliye shina na mzao wa Daudi,
Mimi ndimi niliye shina na mzao wa Yese Daudi,
Daudi, ile nyota yenye kung'aa ya asubuhi.
ili nyota yenye kung'aa ya asubuhi.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Yesu akawaambia mahali pale watakaposimama imara na kutakasa mavazi yao, kutakasa mioyo yao, kutakasa mahali pale imani zao.
Ndio. Ndio. Yes. Yes.
Haleluya.
Amen.
Watakaposimama imara mahali pale na kusimama katika position, wakapata kulihubiri habari njema katikati ya mataifa bila kuwa na hofu na bila kuwa na wasiwasi.
Ndio. Yes. Ndio.
Haleluya.
Amen.
Watajitakasa usiku na mchana, na Yesu atawapa uwezo na amri ya kuingia na kuendea ule mti wa uzima ambao ni Yesu Kristo mahali pale, na kuingia katika malango yake ambayo ni malango matakatifu, wakapata kuwa na uwezo wa kumiliki na kurithi katika baraka zake, na ni katika jina la Yesu Kristo Bwana wa Mungu.
Amen. Ndio. Ndio. Yes.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Amen. Bwana Yesu asikie na atende.
Wale watakaotakasa mavazi yao, watakaotakasa mioyo yao, watakaotakasa mawazo yao, watakaotakasa njia zao, watakaotakasa nia zao mahali pale, wakapata kuwa na nia moja, nia ya kumtumikia Yesu Kristo katika haki na kweli mahali pale.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Mungu atawapa uwezo wa kumiliki, maanake amesema yeye ni ile nyota inayo wakati wa asubuhi inayomulika mahali pale, giza inaondoka, watakatifu wanaona mwangaza, watakatifu wanaona nuru, watakatifu mahali pale wananawiri, watakatifu mahali pale wanainuka, watakatifu mahali pale wanaendelea, wanapenya katika ufalme wa Bwana, na ni katika jina la Yesu Kristo.
Ndio. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Amen. Bwana Yesu asikie na atende.